Labda ni kwa muono wa nani, labda ni mwenyewe mnavyoona mna nani, kwa mfano kuna lugha, lakini kuna zingine ambazo zina mtizamo na baraza limepokea malalamiko mengi tu ya mtizamo wa kidini hasa, au ukizungumzia kwa mfano wimbo wa Hallelujah, lakini kuna zingine lugha ambazo tumeshakaa na wasanii wengine. Kwa mfano ukizungumzia wimbo wa Kibamia, unaangalia kwamba lugha iliyotumika hapo. Hebu chukua mfano kuna anazungumzia kwamba ana kitu gani sana sana kinachohamasishwa hapo. Unasema unapo unazungumzia kwamba kuna chumvini, neno chumvini, kwamba chumvini kwa vijana ni kitu ambacho yani kiko wazi, unaona. Nadhani ni neno ambalo sitaki kulizungumza au siwezi kulitamka hadharani kwa umma wa Tanzania ambao wanaweza wanajiheshimu, lakini kwa vijana tunaangalia kwamba anahamasisha nini hapa, kwamba vijana waende chumbini ni kitu gani hicho? Kwa hiyo ni lugha ambayo tumeona kwamba haziendani na utamaduni wa Mtanzania, na lengo la sanaa kama mnavyojua kwamba si kuchochea ngono, na katika kanuni za baraza vitu ambavyo vinazungumzia kwa uwazi kwa kina kabisa kwamba ni kwa lugha gani inatakiwa itumike, na hizo nyimbo zinatakiwa hata kama mtu akitoa anasema hii ni kwa ajili ya watu wazima au namna gani. Kwa hiyo ndio sababu hizo ambazo kimsingi zipo nyimbo nyingi sana. Kwa mfano hapo unazungumzia, nichukue tu kwamba wewe ni mtu unajiheshimu na unajua kwa unachokifanya na unajua lengo la kazi za sanaa na nani ni walengwa katika, na wewe unasema neno kwa mfano sinyonye embe na nyonya, unaona mbele unaweza kutamka maneno hayo mbele ya watu wazima ambao na nani. Kwa hiyo sanaa ina lengo yake na kazi yake, ikiwa ni kuburudisha, kuelimisha, lakini na kukosoa, lakini si lugha ambazo pingi wangetakiwa ufanye censorship. Alafu kwa kawaida kanuni zinataka kwamba nyimbo ambazo hazijaenda kwa umma audio ipitie, iletwe Baraza la Sanaa, kwa sababu hii walaji wake ni umma. Kwa hiyo kuna taratibu hizo za kisheria na kikanuni. Mimi nazungumzia nyimbo ambayo baraza tunatumia, tuna nani audio, lakini audio yake kimsingi kwa kawaida ndio msingi hasa. Sasa kama maneno hayo kama nani baraza, ina maana kama mtu kwa kawaida anatakiwa azalishe audio kwanza, alafu hizo zingine zinafuata. Lakini hapa nazungumzia maneno gani, lugha gani ambayo imetumika katika nyimbo ambazo kimsingi zinaleta utata na kufuata taratibu.
Kwa hiyo kuanzia leo hizi ngoma hazitakiwi kusikika wala kuonekana kwenye vyombo vya TV.
Sasa umepata barua kutoka mamlaka ipi?
TCRA.
Sasa mamlaka hiyo mimi na nini unaosimamia hiyo, lakini tunasimamia kwa upande wa audio, tunasema hizo nyimbo hazifai kwa umma. Kwa ni vizuri ukauliza mamlaka ambayo imekupatia barua badala ya kuuliza mamlaka ambayo haijakupatia barua na kwa nini wamekupatia barua. Itakuwa ni vizuri ukielekeza maswali kwa mamlaka ambayo wamekupa barua, lakini hiyo nadhani imeeleweka.